Jamani, makofi tena kwa mwenyekiti wa kamati ya kudumu ya Bunge. Mheshimiwa Rais, kazi yangu niliyopewa ni ya kukukaribisha ili uzungumze na sisi, na unakumbuka nilipokupokea nikwambia utakaa na sisi masaa mawili, tunaweza kuwa tumeongeza kidogo, lakini wakati nataka kukaribisha Mheshimiwa Rais, naomba nikuchongee njia kidogo kwa dakika mbili. La kwanza, nichukue nafasi hii Mheshimiwa Rais kwa niaba ya wenzangu kukushukuru sana kwa kutenga muda wako kuja kujumuika na wanahabari. Najua una majukumu mengi sana na wizara zote, watu wote wanakutaka, lakini umetenga muda, umeamua kuja kushiriki na sisi wanahabari. Huu ni upendo mkubwa kwetu, tunakushukuru sana sana Mheshimiwa Rais. Mheshimiwa Rais, leo umetimiza karibia miaka mitatu na zaidi, miezi karibia 38, wiki 150 na kitu, siku 1000 na kitu za wewe kuwepo madarakani toka uchukue uongozi wa nchi yetu. Umefanya mengi katika sekta ya habari. Mimi na wanahabari wenzangu tunathamini uliotufanyia. Wanahabari wanajua mengi uliyoyafanya, wanashukuru. Watanzania, Waafrika na dunia wanaona namna ambavyo unatuongoza kwenye sekta yetu ya habari. Wengi tunakushukuru sana. Nikuombe Mheshimiwa Rais, usivunjwe moyo na wachache ambao wameamua kutoona mazuri unayoyafanya. Sisi wengi tunayaona na tunakutia moyo kwa sababu yanaijenga na kuikuza nchi yetu katika mwelekeo ambao unastahili. Usivunjwe moyo, hebu tiwa moyo na sisi ambao tunaona kazi nzuri unayoifanya. Mheshimiwa Rais, kazi uliyoifanya ni kubwa. Hatujafika tunakokwenda, lakini kwa hakika mimi na wenzangu tunajua hatupo tulipokuwa jana, na hata waliosimama hapa wanakiri tulipokuwa jana sio leo tulipo. Tumepiga hatua fulani, bado tuna safari, na wewe una kauli mbiu kazi inaendelea. Najua safari inaendelea na kazi inaendelea ya kuboresha. Mheshimiwa Rais, tunakushukuru sana. Mheshimiwa Rais, ripoti ya World Press Freedom Index ya mwaka 2024 limetoka juzi mwezi wa 5, imetambua kazi nzuri ulioifanya, na ndio maana waliotangulia wamesema hapa, kwa Afrika Mashariki Tanzania tumekuwa kinara, tumewazidi wenzetu kwa kuthamini na kuimarisha uhuru wa vyombo vya habari. Ripoti hii haijatengenezwa na wizara, haijatengenezwa na Watanzania, imetengenezwa na wenzetu wanaotuangalia. Kwa hiyo wasiotaka kuona wameamua kutoona, wao wasipoona wengine duniani wanaona na wameturenki vizuri. Mheshimiwa Rais, sio tu kwa Afrika Mashariki, kwa duniani tumepanda zaidi ya nafasi 46 kutoka 143 mpaka nafasi ya 97. Haya sio mafanikio madogo hata kidogo, ndani ya mwaka mmoja. Mheshimiwa Rais, tumefikaje hapa? Tumefika hapa kwa maelekezo yako. Tulifanya mapitio ya sera, sheria na kanuni, na yapo ambayo tunaendelea nayo. Lakini kikubwa Mheshimiwa Rais, tumefanya mageuzi kwenye usimamizi wa sekta hii. Na hapa kwa kweli nikiri mageuzi makubwa yaliyofanywa na wenzetu wa TCRA katika kusimamia sekta ya utangazaji hapa nchini. Leo wenzangu wa sekta ya utangazaji wanajua, wakienda TCRA wanapewa na kahawa, wanazungumza, wanaondoka wameelekezana, vile viboko vimeisha. Tunazungumza na tunasonga mbele. TCRA, asanteni sana kwa kazi nzuri mlioifanya. Lakini la tatu, tumefikaje hapa Mheshimiwa Rais? Kuna ongezeko kubwa la uzalendo kwa wanahabari wa nchi ya Tanzania. Wanahabari hawa wengi ukiangalia, Mheshimiwa Rais, ukiangalia taarifa kwa mfano wakati wa tatizo lile la Hanang, wanahabari wa Tanzania walikuwa wazalendo sana. Nakumbuka taarifa nyingi zilieleza lile jambo na juhudi za serikali zilivyokuwa.
Na yako matukio mengi sana ambayo yamefanyika. Kwa hiyo mabadiliko ya sera, sheria na taratibu, lakini mabadiliko ya namna tunavyosimamia sekta na mabadiliko ya wanahabari wenyewe yameifikisha nchi yetu hapa. Na nichukue nafasi hii kwa niaba ya serikali kuwashukuru sana wanahabari wa Tanzania kwa uzalendo wenu, uungwana wenu, namna mnavyofanya kazi kwenye maeneo yenu. Mheshimiwa Rais, tunaendelea na mapitio ya sera kama walivyozungumza, lakini wenzetu wa utangazaji kupitia TCRA wanafanya study ya kuangalia mambo ya kubadilisha na ya kurekebisha, na bila shaka tutakapofikia mahali tutaitumia hiyo study kuleta marekebisho. Na Rais ulituelekeza TBC tunatunga sheria maalumu inayosimamia shirika la utangazaji kwa ajili ya kuboresha namna wanavyoendesha mambo yao ili kulifanya shirika letu liwe la umma kweli kweli, litimize majukumu yake kiumma, na sheria hiyo sasa iko mahali pazuri. Tukifika katika ukamilishaji wake tutaileta Mheshimiwa Rais kwa ajili ya ridhaa na kusonga mbele. Mheshimiwa Rais, kongamano hili ni la pili kama ambavyo nilikueleza, na ilitokana na maelekezo yako. Ulisema tuwe na muda wa kutathmini. Tulilifanya kongamano la kwanza mwaka juzi na hili ni la pili, na nikuahidi Mheshimiwa Rais tutaendelea na makongamano haya. Lengo letu ni kutathmini sekta ya habari kwa kuangalia tulivyokwenda kwa mwaka mzima, lakini kuweka mikakati ya tunakokwenda. Na Mheshimiwa Rais, katika kongamano hili tutakuwa na mada nyingi kidogo, lakini nimeziweka kwa makundi. La kwanza, tutaangalia mchango wa vyombo vya habari kwa maendeleo ya nchi yetu. Tunataka tuone namna tunavyochangia kwa maendeleo ya nchi yetu. La pili, mwaka huu na mwakani tunakwenda kwenye uchaguzi, tutazungumza demokrasia na mchango wa vyombo vya habari kwenye demokrasia ya nchi yetu. Tutakuwa na mazungumzo ya kina juu ya ushiriki wetu katika kuifanya, kuikuza na kukuunga mkono kwenye kuikuza demokrasia ya nchi yetu. Lakini Mheshimiwa Rais, tutaangalia vyombo vya habari na TEHAMA, mabadiliko haya ambayo Mzee Tido alikuwa akiyasema hapa ya artificial intelligence na kadhalika, lakini na namna TEHAMA inavyoathiri sekta yetu ya habari, fursa zilizopo na kadhalika. Na tumeweka watoa mada wazuri na tutajadili kwa kina, lakini pia hili la uchumi wa vyombo vya habari. Na Mheshimiwa Rais, ni washukuru sana kamati iliyoongozwa na Tido. Asanteni kwa uzalendo wenu, mmefanya kazi nzuri. Mheshimiwa Rais, changamoto ziko nyingi na haziwezi kumalizwa na hii ripoti moja, lakini tulisema tuanze mahali fulani. Ni matumaini yangu mjadala wa ripoti hii baada ya kuwekwa hadharani sasa utatupa mwelekeo wa wapi tunakwenda. Lengo letu Mheshimiwa Rais, natamani niwaone wanahabari wanapoenda kutafuta habari, wakati mwingine wavae basi suti, wapendeze, wakionekana habari zitoke bila mizengwe. Ni matumaini yangu afya zao zitakuwa nzuri, bima zao za afya na maisha, mapato yao, ili tuheshimishe kazi ya uandishi wa habari. Mheshimiwa Rais, nataka kumalizia, tutakuwa hapa kwa siku nne kama nilivyokueleza. Siku mbili za mwanzo za kongamano, siku mbili za mwisho ni za kikao kazi cha maafisa habari. Na kwenyewe tutakuwa na mambo ya kujadili na tutazingatia maelekezo yako utakayoyatoa hapa leo, na mwisho wa siku tutakuwa na taarifa za pamoja, maazimio ya pamoja, namna tunavyoweza kufanya kazi. Mheshimiwa Rais, nimalizie kwa kuwashukuru. Nimshukuru waziri mwenzangu wa Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar, mdogo wangu Tabia. Tumekuwa tukishirikiana vizuri, tunafanya kazi pamoja, na niwashukuru maafisa habari kutoka Zanzibar, kila mara tukiwaita mnakuja, asanteni sana. Mheshimiwa Rais, nimshukuru naibu waziri Injinia Priska kwa kazi nzuri anayoifanya. Tumekuwa tukishirikiana pamoja. Lakini Mheshimiwa Rais, kipekee kabisa nimshukuru katibu mkuu na timu yake nzima, wanafanya kazi nzuri sana ya kusimamia. Unayaona yote haya, watu watasema NAPE, lakini kwa kweli mtaalamu na wenzake wanatufanyia kazi nzuri sana. Mheshimiwa Rais, kwa kuwa leo tumemtambulisha hapa msemaji mkuu wa serikali mpya, nichukue nafasi hii kumshukuru sana Ndugu Matinyi, msemaji mkuu wa serikali aliyemaliza muda wake. Matinyi, Mheshimiwa Rais, Matinyi ametufanyia kazi nzuri. Sijui kwa sababu ni mwanahabari mwenzetu. Na wanahabari wenzangu hapa wanajua, wanampenda sana. Ni mwenzao sana, wanajuana lugha, wanaweza kupandishana, wakashushana, alafu mwishoni mambo yanaenda sawa. Tulikuwa tunasinzia, tunaamini wewe ndio unayepanga timu, umeamua kumchukua. Tunakushukuru Matinyi, asante kwa kazi nzuri. Wanahabari tunakukumbuka kwa uzalendo wako, umetufanyia kazi nzuri sana. Mheshimiwa Rais, tunamkaribisha Tobias. Yeye bado kijana kidogo kuliko Matinyi, lakini naamini tutafanya kazi nzuri pamoja kuhakikisha tunaijenga timu ya wanahabari. Wanahabari nawashukuru sana kwa kujitokeza kwenye kongamano. Wadhamini mbalimbali ambao mmedhamini shughuli hii, asanteni sana. Ni shukuru Bunge kwa kazi nzuri ya kutusimamia, lakini kwa kipekee kabisa Mheshimiwa Rais nimshukuru mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam. Ametukaribisha Dar es Salaam na leo tumemuomba zile operation za usiku azipunguze kidogo, tutakuwa hapa nje tunaburudika hapa. Na Mheshimiwa Rais, nichukue nafasi hii kukushukuru wanahabari wenzangu kwa hisani ya Mheshimiwa Rais. Leo jioni tutakuwa na mchapalo hapa wenye hadhi nzuri sana. Rais kwa kushirikiana na Vodacom wameamua kutupa mchapalo hapa jioni, na nawakaribisha wote. Njoo furahi, ila usipitilize ili asubuhi uwahi kwenye kongamano. Lakini jioni tutakuwa na mchapalo. Tumpigie makofi Mheshimiwa Rais kwa kutuwezesha. Mheshimiwa Rais, mimi na mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam tunasoma. Mimi nasoma sheria, degree ya kwanza. Nikutana na wanasheria wakanisumbua sumbua, nikaamua kusoma. Sasa nimemaliza mwaka wa kwanza. Na hawa wanahabari hawa wanafuatilia sana mitihani yangu. Mitihani iliyopita, katika mitihani 8 nilipata A5, alafu nikapata B2, alafu nikakamatwa mtihani mmoja. Naurudia sasa, nimewaambia nitakaporudia nikifaulu pia waseme, maana wasiseme tu nilipokamatwa. Lakini cha ajabu Mheshimiwa Rais hawafuatilii matokeo ya mkuu wa mkoa. Na mimi sijui mkuu wa mkoa akawapa nini. Sasa leo nataka kusema mkuu wa mkoa anasoma PhD, sijui ya mambo ya lugha, sijui kitu gani, ndio maana anatuchanganya changanya na lugha zake hapa. Sasa wanahabari, mfuatilie na matokeo ya mkuu wa mkoa, ili mnapotangaza yangu mtangaze na ya mkuu. Tofauti yetu tu, mimi nasoma degree ya kwanza, yeye anasoma PhD. Sasa hebu wekeni sawa sawa, maana mkishindwa kumlinda waziri wenu itakuwa shida. Mheshimiwa Rais, maboresho makubwa uliyoyafanya kwenye sekta ya habari ni ushahidi kuwa wewe ni muumini wa utawala bora na uhuru wa maoni, watu kutoa maoni na watu kujieleza. Na hii ni sifa kubwa ya maendeleo. Sisi wanahabari tunakushukuru Mheshimiwa Rais, asante sana. Nichukue nafasi hii sasa kwa heshima na taadhima kukukaribisha uzungumze na sisi. Tuko tayari kupokea maelekezo yako.
Mkuu wa chuo cha Kilimanjaro Institute of Technology and Management kilichopo Mwenge jijini Dar es Salaam na chenye ithibati na usajili wa NACTVET number REG mkwaju ANE mkwaju 029 anapenda kuwatangazia nafasi za masomo kwa ngazi ya diploma na certificate katika kozi za IT, Business Administration, Accountancy, Procurement and Supply, Front Office na Hotel Management. Chuo kimebobea katika ufundishaji kwa njia ya vitendo na kimeweza kutoa wanafunzi wenye weledi, wengi wameajiriwa ama kujiajiri, na kwa wale ambao wameamua kuendelea na degree wameweza kujiunga na vyuo vikuu bora hapa nchini na nje ya nchi. Pia kuna ofa ya kozi fupi za computer application, graphics and design, video production pamoja na CCTV camera. Kwa maelezo zaidi piga simu namba 0717816034 au 0766348652. KITM, elimu na ujuzi kwa maendeleo ya uchumi.